Ungenieleza kuliko kukaa kimya, moyo wangu utaumiza. Kipi niseme baby, utanisikiliza, maana nachosema kwako naonekana nakuumiza. Kama nimekosa baby, ungenieleza kuliko kukaa kimya, moyo wangu utaumiza. Oh, baby niseme nini? Oh baby nifanye nini? Oh baby unataka nini? Maana nachosema naona bado na mimi. Oh baby niseme nini? Oh baby nifanye nini? Oh baby unataka nini? Maana nachosema naona bado na
Eh? Oh my gosh. Wewe unayekatisha mziki unatunyima sisi furaha. Kama nani ukatishe mziki?
Tulia wewe. Una mamlaka gani ya kuzungumza ndani ya himaya yangu?
Yeah. Yeah. Who is this guy? Huyu nani huyu watu? My young brother.
Hey. Dogo. Oh, my young brother. Sema ashaanza kujisahau dogo. Dogo, sasa hivi unajitoa wewe kama wewe kwamba eneo hili ni la kwako peke yako, si ndio? Sema hii himaya yetu. Wewe na mimi. Mimi ndo me your brother. So acha kuongea ongea upumbavu mbele ya wageni. Sio kitu safi.
Hivi kaka, zinachaji kweli wewe? Au nywele zako zilivyolala ndo akili zako zimelala hivyo hivyo? Zimepita siku 3 tu tangu wazazi wetu wafariki, lakini leo mnaanza kufurahi. Kitu gani ambacho mnafurahia? Eh? Mbona mambo mnayoyafanya yaendani hata na umri wenu? Especially you my brother. Wewe sasa hivi ndio utakiwa ukae uumize kichwa. Tunaendeshaje mali za wazazi wetu? Lakini ndio kwanza mna spend, mnacheza mziki, eh? Wewe naenda ndani. Nikirudi sitaki nione ngwala zako hapa. Liangalie ile sura lake vile. Au ndio umeua wazazi wetu nini? I hate you.
Hakuna cha my friend, mtu anamtukana mbele yako mwanangu, unaona unachukuliaje wewe? Mtulie vipi bwana, mtu anaita dharau mbele yako na wewe unamuona? Sikiliza mwanangu. Mimi nimekuja hapa nije nikufariji. Si umeelewa? Wewe umefiwa. Tunakuja tunakunywa hapa, tunakunywa kola zake, anajua nani nimepata wapi yule stupid yule. Ah. Oh.
Rocky. Oh, Rocky! Sasa mimi mlango mimi. Sifurahi yani kazi kuliza msiba sasa. Sio msiba. Wanakufa watu.
Ah, dogo.
Naam kaka.
Leo mbona umeamka mapema sana?
Na raha gani kaka? Mpaka nichelewe kuamka.
Unajua nikwambie kitu. Najua magumu gani unayopitia katika wakati huu. Najua una uchungu kiasi gani. Ila kuna wakati tu unatakiwa uflash mambo mengine ili maisha yaendelee.
I'm sorry. Leo mwanasheria amesema atafika hapa. Kwa hiyo ni vyema tukute wote. Na kuomba usiondoke.
Mwanasheria anakuja. Yaani mwanasheria anafika kwenye nyumba pasipo mimi kuwa na taarifa yoyote. Wewe unaamua maamuzi ya wewe unavyojisikia wewe sasa hivi, si ndio? Mimi naenda kama nani sasa katika familia hii? Kati ya mimi na wewe mkubwa ni nani?
Mkubwa ni wewe kaka. Lakini mimi sistahili kujua idadi ya mali au kampuni jinsi inavyoenda.
Upo sahihi. Lakini kushirikishana ndio kitu sahihi zaidi.
Kuliko maamuzi unayofanya wewe mwenyewe. Unatoka wewe na serikali yako ya kichwa unafanya vile unavyoona wewe kwa kweli inakuwa ni sahihi. Hii haiko sawa.
Ndio hivyo. Mwanasheria atafika hapa. Inabidi tuwepo wote.
Okay, sawa. Si ndio ulipotaka hivyo? Sawa.
Unajua umenishtua wewe.
Umeshtuka na nini sasa?
Sasa kwa nini umeingia bila kugonga hodi?
Okay, sorry. Jitahidi basi kuoga haraka haraka. Naona muda unazidi kwenda, nataka kuondoka. Fanya haraka.
Sawa.
Changamka. Hapo.
Karibu sana mwanasheria. Nadhani umefika wakati mwafaka.
Thank you so much. Kakako nimemkuta?
Yeah. Ndio maana nikakwambia umefika wakati mwafaka.
That's good. Naomba kaniitie basi.
Okay.
Be, ni nini tunakifanya mbele ya macho yangu?
Kwa hiyo umechelewa kuamka kwa sababu wewe malaya wako.
One time namsindikiza mgeni, tutakuja tuongea vizuri basi.
Rocky, siwezi kukaa hapa nikamsubiri mtoto mdogo kama yule. Nitakupigia simu na nitakuita ofisini kwangu, tutaliongea hili zaidi. Uwe na mchana mwema. Acha nikaendelee na majukumu mengine ya kazi.
Ndio kama hivyo nilivyokuelezea. Alikuwa ni mtu wa bata sana kakaangu.
Pole sana ndugu yangu. Kwa kweli story ya maisha yako inasikitisha sana.
Asante sana.
Halo. Baby. Uko wapi? Mbona sikuoni? Umeondoka?
Sasa kwa nini umeondoka ghafla hivyo? Ila singekuja hata kuniaga, hilo vifanya sio vizuri kabisa unajua. Naelewa kazi zako. Okay, basi poa. Bye, nakupenda. Kazi njema mwana. Haina shida. Bye. Mambo shoga yangu.
Nzuri, kwema.
Safi tu mzima.
Niko poa.
Za kupendeza.
Nzuri.
Yaani unakuwa mbebi.
Asante.
Huduma my dear. Niambie. Niambie, karibu.
Asante. Vipi, mbona shemeji hayupo?
Shemeji yako alikuwa hapa sasa hivi. Amepata tu simu ya dharura. Si unajua ile kazi zake. Si unazielewa?
Da, nina bahati mbaya naye. Yaani natamani nimuone huyo.
Utamuona siku yenu moja tu, usijali.
Da, naomba Mungu nimuone.
Sasa baby, unakunywa nini?
Bia kama kawaida yangu.
Dada, uachi.
Siwezi kuacha sana njua.
Basi ngoja nikuitie waiter. Dada. Dada.
Boyango Worldwide Limited, ardhi yenye mwelekeo wa maendeleo. Jiunge na fursa ya kipekee ya kumiliki ardhi karibu na shule ya Zingiziwa, eneo lenye utulivu, maendeleo na mvuto wa makazi ya kisasa. Mradi huu wa kipekee unapatikana Chanika Zingiziwa, viwanja vya ukubwa tofauti kulingana na mahitaji yako, mazingira rafiki kwa familia, biashara au uwekezaji wa baadaye. Karibu na shule, huduma za jamii, barabara nzuri na umeme, tayari kwa ujenzi, hakuna usumbufu, hati safi. Mradi huu unalenga kupanua makazi ya kisasa, mifumo ya kijamii na uwekezaji wa kweli kwa vizazi vijavyo. Chanika Zingiziwa si tu ardhi, ni mwanzo wa maisha bora. Kampuni yetu pia inauza viwanja vilivyopo Chanika Mwisho, Chanika Nzasa, Mvuti, Dondwe. Piga simu sasa 0683304230 na 0717199295. Ofisi ipo Chanika Mwisho karibu na stendi ya mjini. Boyango Worldwide Limited, tunakuwezesha kuwa mmiliki halali wa ardhi iliyo na mwelekeo wa kesho.
Sawa, kama nilivyokuambia, kinachofuata hapa ni upasuaji. Utachukua karatasi, nimeandika dawa, utaenda kulipia hapo mapokezi, na huyu ataingia kwenye operation. Baada ya operation atakaa siku 3, ndipo atapata ruksa. Nasi umenielewa? Sasa nenda kalipie, sawa? Nenda hapo mapokezi ulipie. Latina, mbona mnanichanganya sasa? Yule ni nani?
Dokta, huyu ndo mume wangu halisi, lakini yule yani ni mtu ambaye ananiforce niingie naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo nimemtumia kama mtu ambaye anisaidie mimi kufanyiwa matibabu. Kwa hiyo sikutaka kukaa na ugonjwa kwa muda mrefu.
Sawa basi, ondoa shaka, mimi nimekueleweni. Sasa wewe hapo ulipo ushafanywa operation tangu mwanzoni, kwa sasa hivi utaingia kwenye chumba cha upasuaji tu, lakini huu ni mchezo ambao tunaucheza. Kwa utakubali kuingia chumba cha upasuaji na utatulia huko.
Na hutoenda nyumbani mpaka siku 3 zipite.
Dokta, nashukuru sana kwa msaada wako. Naamini kila kitu kiko sawa, si ndio?
Umakini. Ila Shedrack ni rafiki yangu sana.
Hmm?
Vipi? Mgonjwa wako anaendeleaje?
Endelea vizuri.
Mbona unajibu kama mtu ambaye hajiamini?
Wewe umeniuliza mgonjwa anaendeleaje? Au nimejibu tofauti na kile ulichoniuliza?
Basi sawa. Nilikuwa nataka tu kujua kwamba hakuna tatizo lingine lolote. Ila nashukuru kwa muda wako.